Shangwe na vigelegele kwa vijana. Hapo wamefika. Wana waliofurahi leo wanatabasamu kwa Mungu wao. Tumsifu Bwana leo. Bwana sisi tunasema leo. Kwa furaha tele wanaingia. Joshua tupigane picha. Bwana sisi tunasema leo. Tumsifu Bwana leo. Bwana sisi tunasema leo. Jina la Bwana. Kabla ya mambo yote, wakati huu karibisha viongozi wa vijana waweze kujitambulisha, tuwaone wengine hawafahamu vizuri viongozi wa vijana, alafu wao watakuwa na jambo la kufanya kwa ajili ya mchungaji wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. CGM! CGM! Amen. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Naomba viongozi wa CGM waje kwanza hapa, viongozi wa CGM. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hawa hapa ndio viongozi wa CGM. Nikiongozwa na mimi nitajitambulisha, maana kuna vijana wengine hapa hawajui hata kiongozi wao. Amina. Amen. Au nataji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina anaitwa Amos Julius, ni mwenyekiti wa CGM mahali hapa. Amen. Basi nitampa na mwingine atajitambulisha. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina naitwa Olaf Francis Woga. Neno la Mungu ni mwenyekiti msaidizi wa CGM.
Kwa jina naitwa Susan Mbunda, ni mweka hazina wa CGM pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa neema yake, ananipandisha siku hadi siku. Naitwa Agata Lutata, ni katibu wa CGM.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, huyu ni katibu wetu, lakini pia ndio mhazina wa nini? Wa zoni yetu, si ndio? Kwa hiyo huyu ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni shemasi. Kwa hiyo huyu hapa ni mhazina wa nini wa zoni yetu ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini ndio katibu wetu wa nini? Wa CGM. Kwa hiyo mimi siwezi nikamkaribisha katibu wetu wa jimbo kabla ya nani? Ya bosi wangu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na Mungu anajua kuinua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaweza kuona katibu wetu wa CGM alikuwa ni kiongozi wa zoni, si ndio? Sasa hivi ndo nani? Ndo katibu wetu wa jimbo la Kinondoni wa CGM. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Agata ni bosi wangu, kisha fika mahali hapa anakuwa ni bosi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, makofi na vigelegele. Amen. Mungu azidi kuwainua. Sasa hivi ni mwazina, lakini Mungu atazidi kumuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, naomba sasa mwazina wetu sasa wa CGM atakabidhi kwa kiongozi wetu wa jimbo, lakini pia tutataja mpaka kiasi, si ndio jamani? Lazima tutaje, tutaje. Toa kumaliza kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanasahau. Ukashangaa hajamaliza hata mchana. Lakini amemaliza. Makofi kwa Doli jamani. Amen, amen, amen. Kamaliza. Kamaliza. Naam, basi sasa bila kupoteza muda, kabla sijampa mwazina wetu wa zoni ndo atakayemleta mgeni wetu wa jimbo, lakini sasa naomba sasa mwazina wetu wa CGM atakabidhi kiasi cha shilingi inamaliza 9 6.
Hapana, sio 9. Sema 6. Ni 6 jamani. Yes. Na vijana wako baba wameweza kupata kiasi cha shilingi 600,000. Makofi. Yes. Yeah. Tungeweza kufanya kitu kingine, lakini baba yetu alituomba kwamba hizi hela tumpe kama zilivyo, lakini tungekuja na zawadi nyingine. Lakini pia baba anaomba sasa, tupo na changamoto nyingi ambazo katibu wetu amezisema, lakini nafikiri ni mtakaa kama kanisa, lakini pia hata kwa uongozi wetu wa jimbo, na pia tumewakabidhi changamoto ambazo tuko nazo, basi tunaomba mkazifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kama kanisa watakaa, lakini pia kama jimbo watakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunategemeza kiasi cha shilingi 600,000 kama vijana kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yes. Tunategemeza kiasi cha shilingi 600,000. Baba, tunaomba sasa utakipokea kutoka kwa kiongozi wetu wa jimbo. Kabla hajaongea kitu chochote, kiongozi wa jimbo atakaribishwa na mwazina wetu wa zoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa mwazina, naomba sasa, sijajua protocol ianzie hapa tuende hivi, ianzie hapa au inaenda ianzie hapa kwa mwazina wetu wa zoni. Ianzie sasa hapa. Jamani, sio katibu tena, sasa hivi ni mwazina wa zoni. Tunaanzia hapa. Yes, picha. Na yes. Hapo ni mwazina wa CGM Kunduchi na mwazina wa zoni yetu ya Tegeta. Amen. Yes. Basi sasa mwazina anamkabidhi katibu wetu wa jimbo la Kinondoni la CGM. Makofi tafadhali. Ya. Shikilia bahasha vizuri, kuna watu wanaweza kukimbia nayo hiyo. Nimewaona. Kuna watu wanaweza kukimbia nayo. Amen. Sasa namkabidhi mchungaji wetu. Yes, Pastor Luhago. Makofi tafadhali. Na yes. Huyu baba yetu wa kiroho, kwa hiyo lazima tumpende. Sema lazima tumpende. Lazima tumpende. Amen. Yes, kwa sababu ndo anayetuombea baraka zote, si ndio? Amen. Basi kwa muda huu sasa naenda kumuinua Agata. Yes, ataenda kumkaribisha kama ni baba au naenda kumuinua kiongozi wangu wa zoni. Ni ngumu lakini ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwazina wa zoni. Huyu ni bosi wangu jamani, ni bosi wangu. Kwa hiyo lazima nimheshimu. Amen. Yes, naenda kumuinua kiongozi wangu wa zoni ya Tegeta. Kiongozi wetu, si ndio? Wa zoni ya Tegeta. Amen, amen. Basi tutamleta kiongozi wetu wa jimbo. Karibu sana mwazina, na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. CGM! CGM! Moto! Ehe. Amen. Hivi ndio ninavyoingilia jamani. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu anipe tu kushuka, yeye ainuliwe zaidi. Haleluya. Sina maneno mengi, naomba nimkaribishe mkuu wangu kutoka jimboni ambaye ni katibu wetu wa jimbo la Kinondoni. Karibu katibu.
Haleluya. CGM moto! Ehe, ehe, tumemshinda shetani kwa jina la Yesu. Amina. Mbarikiwe sana wana CGM kutoka kanisa la EAGT, mtakuja Yerusalemu. Mungu awabariki sana. Katika ile katiba yetu CGM imetimiza kusudi la tano la kutegemeza, imetimiza lile kusudi la tano, nami nazidi kuwaomba kama mlivyolitimiza ile la tano, halikadhalika hata nayo yaliyobaki endeleeni kukazana ili muweze kuyatimiza. Kwa wingi huu mlionao, na sisi kama viongozi wa zoni tumeshirikiana pamoja na Agata, Alikuwa mweka hazina wangu kwenye zoni ya Tegeta, na baada ya kuingia uchaguzi mpya tena amechaguliwa sababu alifanya vizuri, na nilikuwa nimekumbuka ile sifa, maana alikuwa ni kiongozi wangu wa sifa wa zoni yangu ya Tegeta kwa wakati huo. Kwa leo nimeisikia tena, maana nimeihisi kwa muda mwingi. Mungu akubariki dada, uzidi kufanya vizuri katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo na wana CGM wote, Mungu awabariki sana kwa hili tendo la kumtengeneza baba. Mungu wa mbinguni atawazidisha na kuongeza. Kwa sababu hata baba alikuwa mwana CGM kama sisi, ila kulingana na ile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake kwa majira na nyakati, sasa yametimia, yeye atakula matunda. Kwa na nyinyi kwa majira.
Ya, wote mko hai.